Hivi wewe uchoki? Nakuuliza uchoki? Yaani kila siku unanifuatilia na basi uniambie kitu cha maana. Oh, uchawi, sijui kuna kiza kinachofuata, sijui mama la upepo, mama nini? Uchoki?
Kama nilivyokuambia, nimetumwa na nafsi kukulinda wewe.
Kivipi na kwa nini?
Umekula tunda la kichawi, lakini halijakudhuru kwa sababu una nguvu za asili.
Hivi mlevi, tangia lini kujua masuala ya wachawi? Mlevi na wachawi vina wapi?
Usipende kula vitu vya kupewa pewa, kuna giza linakufuata.
Sawa basi, nimekusikia. Nikienda nikirudi, naomba nisikukute.
Pombe, pombe, pombe ni tamu.
Mama, tumefeli mama, tumefeli.
Tumefeli vipi? Hebu nyooka.
Kala embe lote mpaka kamaliza mama, tena huko anacheka.
Eh?
Hakuna kichwa wala mgongo wala kichomi sehemu yoyote. Mimi naona kabisa mume wangu namkosa mimi.
Nakwambiaje mwanangu? Mimi sijawahi kufeli. Na hata hili mimi naona kama vile kuna kitu umekosea. Lakini bado yule mimi nitamtafuta kifurushi nimuunganishe. Wewe nenda. Unavyokwenda kule, mimi huku ninajiandaa na kuandalia mzigo mwingine ukamtwishe yule.
Hivi mama, tutafanikiwa kweli?
Ngoma ya mtoto haikeshi mwanangu. Kwangu mie? Mpaka nahakikisha mimi nakupambania mwanangu, unampata yule. Na sio kumpata, unaendelea kuwa naye. Kwa sababu si uko naye mpaka sasa hivi, yule utamkamata barabara. Mimi nahitaji furaha yako mwanangu.
Sasa mamangu nakuaminia. Mimi ngoja niende nyumbani.
Sawa, wewe nenda. Mimi hapa naandaa kitu. Kakae tuli. Kaka kutulia eh? Eh.
Mwanangu umekonda. Shida nini mwanangu? Na yeye hata hakusuki. Shida nini?
Wewe tu mama. Yaani ndani ninateswa. Kazi zote za ndani nifanye. Na kuna muda ananikataza hadi nisiende shule.
Eh? Na babako anasemaje?
Yaani baba yote anaona tu sawa. Yaani kama kalogwa.
Mimi mwanangu nakuuliza, huyu mwanamke mchawi, huyu mwanamke mchawi kabisa mwanangu. Amemloga baba yako sio bure. Hakuwa hivi alivyo sasa hivi. Au kuna vipi tuondoke tukaishi pamoja ninavyokaa mimi?
Mama, nataka tena tuanze kukupa shida kutulia sote wawili. Hamna shida. Mimi nitaishi hapo, nitavumilia. Wewe endelea kukaa na mdogo wangu.
Basi sawa, mimi nikuelewa. Sasa mwanangu, mimi kuna dawa nataka nikupe, ukamwekee kwenye maji yule mama au kwenye juisi umpe.
Hapana mama, mimi naogopa. Naogopa dhambi. Mimi sitaki.
Huko ulikoenda mbali wala hafi. Nikikupa ile dawa unaenda kumwekea kwenye juisi au kwenye maji, unampa kinywa tu, anaondoka yeye mwenyewe na vilago vyake. Mimi narudi nakuja kwa wewe.
Sawa mama, nimekubali.
Eti sasa napenda mwanangu.
Kifungo si minyororo tu ya nje, ni vita ya ndani ninayopigana kimya kimya. Yeah.
Ukuta mweupe, dirisha la chuma, sauti za mbali, moyo wangu unadunda. Nilipotea kwenye kivuli cha makosa, nikabaki na kelele.
Baba, leo mama alikuja.
Alikuja kufanya
Alikuja kunitembelea.
yule mwanamke mimi nishamfuta kwenye moyo wangu, hayupo na asijipendekeze kwako. Alafu isitoshe nishamwambia hapa kwangu asilete miguu yake, yaani akome kukanyaga hapa, lakini hataki kunisikia.
Baba, yule ni mama yangu na atabaki kuwa mama yangu. Damu haifutiki.
Nisikilize tena kwa mara ya pili, mama yako wewe ni Miniva, huyu hapa ndani, lakini sio Zainabu.
Mama yangu ni Zainabu na sio Miniva.
Niliwahi kuwa na ndoto kama upepo, sasa ni kama moshi unaotoweka. Lakini ndani ya giza hili nene, natafuta mwanga wa kunikumbusha mimi ni nani. Kama mlango ungeweza kusema, ungeimba machozi yangu ya usiku. Lakini hata kifungo kina mwisho, na hata majeraha hayana
Wewe na wewe, sina kuita wewe. Ndio tuseme kwamba una mawazo sana. Unawaza kitu gani hapo ulipo wewe mtoto mdogo? Unaanza wewe. Unakausha damu, una oya, una cheni. Unadaiwa na benki wewe. Yetu kama unajifanya una mawazo hivi. Unawaza kitu gani mtoto mdogo? Nyo. Haya, naomba uje. Sogea hapa. Sina kuita wewe. Usinitumbulie mimi macho yako. Usinitumbulie mimi macho. Sasa naomba unisikilize. Naondoka na safari zangu. Kazi zote za humu ndani naomba uzifanye. Vyombo uoshe na chakula upike. Tena upike vizuri. Si unanisikia kwenye mbichwa wako huu? Upike vizuri na babako muandalie chakula chake. Baada ya hapo naomba mapazia yote ya nyumba uyashushe. Sasa niende nirudi. Nikukute unajaajaa hapo. Utanijua mimi nani. Ufanye hivyo nilivyokuambia. Umenisikia? Umeelewa?
Ndio, nimekuelewa.
Ndio, nimekuelewa. Ufanye nilichokuagiza. Sasa wewe wako usifanye. Utaniambia kwa nini kanga na madoadoa.
Naona siku hizi umekuwa kiburi. Mama yako hapa Miniva ameniambia kwamba siku hizi akikutuma kazi aina yoyote unatoa majibu unayojua wewe. Na wewe umekuwa mkubwa humu ndani kuanza kusumbua watu. Kwa nini unakuwa hivyo?
Mama ndiye anayetaka niondoke humu ndani. Ana mambo ya ajabu yasiyo ya kawaida.
Umemwona binti yako eh? Unamuona binti yako alivyokuwa muongo, mnafiki.
Mbea, baradhuli mkubwa huyu. Aizidi haipungui, yeye mwenyewe ndio kiburi. Maanake kila ninapomtuma kazi zangu anifanyie, huwa hataki. Mdomo anaubindua pembeni na kunifonya juu. Alafu hapa unakuja kuongea kwa babako kwamba mimi ni mbaya. Na mkanye binti yako, sitaki.
Nimefungwa lakini bado nahema, nimevunjika lakini sijapotea.
Baba, mama ni muongo.
Mimi muongo?
Subiri. Maana naona mshaanza kunichanganya. Mimi hapa sielewi sasa nimuelewe nani. Eh? Lakini awali yote wewe na kumbuka huyu mama yako ni mtu mzima. Anajielewa, anajua nini anachokisema. Hawezi kukusingizia wewe. Na kwa nini akusingizie mtu ambaye anayekulea, anakupikia chakula na kula, kwa nini akusingizie wewe? Naomba unisikilize na kwa makini. Ukija kurudia jambo kama hili tena hapa ndani wewe, nitakuswampa viboko. Yaani hautoamini kama mimi baba yako huyu, hautoamini wewe.
Baba, ipo siku utakuja kujua ukweli unaouma.
Na hata majeraha yanafundisha. Nimefungwa lakini bado nahema, nimevunjika lakini sijapotea. Kifungo si minyororo tu ya nje, ni safari ya kujijua upya. Nimefungwa lakini bado